Yes, I do. Kwa majina naitwa Damas Lusungu aka Mwokozi. Leo nilipita pita tukakutana na dansa ambaye atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Vipi?
Poa.
Mambo yanaendaje?
Safi sana.
Ulikuwa unapotea sana, ulikuwa wapi?
Ah, mimi nilikuwa zangu nyumbani tu.
Kweli?
Ndio.
Ni chakula gani ambao unakuwaga unapendelea sana kutumia?
Mimi
Ndio.
napenda wali maharagi, ila ugali mimi sipendi.
Okay, tukiachana na group ambao la dance la Fire Mtu Mbaya, kuna grupu gani ambao unaaminia zaidi?
Mimi group ambao mimi naaminia ni The King Dance.
Hapo hapo katika The King of Dance. Na katika purukushani zangu mara pap nikaona kuna status fulani ambao umeiposti yakana kwamba wewe na Vietnam Classic umeachana mazima. Ni siri gani ambayo ipo hapo?
Ndio tumeachana kutokana na tabia ya presida wetu. Ndio. Ndio maana tumeachana naye na hiyo group.
Tunaweza tukasema kwa sasa unakuwa unafanyia kazi katika grupu gani?
Mimi kwa sasa nafaa Mzee King. Niko fa dance Mzee King.
Da! Ndugu yangu nakwambia huku usije huku. Alitoka katika grupu la Fire Mtu Mbaya, sasa hapo kwa Jeff. Na unafikiria mashabiki wako ambao walikuwa wakikupendelea sana kukutazama katika Classic, sijui ndo Classic Vietnam Classic, kwa sasa ushakuwa the King of Dance.
Vietnam.
Haujui kama unaweka katika hatari kweli?
Hapana, mashabiki zangu ninao na ninatamba nao. Kwa hiyo mimi sitapoteza mashabiki eti kwa sababu natoka kwenye Vietnam ndio nitapoteza mashabiki. No, mashabiki wako pale pale na wananililia.
Unaweza ukamwambia Fire kitu gani?
Naweza kumshauri hivi, sio kila mtu ambaye anaweza ku
Twende tu Swahili ya kawaida.
ndio, sio kila mtu ndio anamtia eti anaweza kumzoea ama anaweza mshusha brand ama atamtia ae. Yaani yeye kifupi, yeye kuna tabia tu mbaya.
Ni alikushusha brandi kiaina gani na alikuzoea kwa hatua gani? Maana ni kitambo sasa upo katika Vietnam Classic.
Ndio kama mimi nilikuwa mule, nilikuwa msikia sana na pia bingi nilisikia bako ilikuwa nisema bingi tu. Nisikia tu vya mingi vya mingi kwake na gisi nilikuwa namuona. Ilikuwa tunamaanisha yeye ni mbaya kwangu. Yaani tuseme kifupi, Fire mimi alikuwa mtu mzuri kwangu. Basi.
Vipi, alikutongoza ukamkataa?
Hapana, hajawahi kunitongoza na siwezi tongozewa naye.
Ama vipi, kuna baadhi ya maneno ambayo aliisambaza huko nje?
Ndio kuna maneno.
Ilikuwa ni maneno gani? Labda mtazamaji ana uba ya kusikia, labda alisema yakana kwamba
Hapana, mimi siwezi visema hivyo. Hiyo ni siri yangu. Hiyo maneno. Mie Fire ajifunze. Ajifunze kuishi na batu. Mie kuko siku atanikumbukaka.
Okay.
Mie sitamkumbukaka.
Okay.
Ye kuko siku atanikumbuka, mimi sitamkumbukaka. Ndio.
Okay, unaweza ukaambia vipi madansa wa Classic ndo Vietnam Classic na kwa sasa wajiandae aina gani?
Yaani bajiandae vya nguvu sana. Juu mu Mzee King nilikuwa fundishwa vya nguvu yani nisha kwa make niko acheza some size. Yani hapo bajiandae. Make sijui niseme aye.
Ni dansa gani wa kike ambao unamkubali kwa kundi ya The King of Dance?
Dancer. Dance wa kike ambayo namkubali ni Sifa kwenye group la The King.
Wa kike.
Ndio.
Naam, ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Damas asante. Naitwa Damas Lusungu na hapa tulikuwa tukipiga moja mbili tatu na dansa Rebo DRC. Ko ni wewe tu. Hapa amezungumzia mambo mengi kuhusiana na kutoka kwake katika kundi ya Vietnam Classic na kuja katika kundi ya dance ambayo inaitwa The King of Dance. Bila kusahau kinaumana na ni physical competition, kuna mambo ndugu yangu aishatoka ko ameachana na masuala ya dance ya kwenye fire, aishakuwa tayari kwa mtu mbaya Jeff, we mwenyewe uamue.
Na kwa sasa natoa ngoma mpya. Mimi natoa ngoma.
Asante hayo. Huku kwa Jeff kuna mambo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni Mr. Okenja na alokuwa nyuma kamera muite Lemu Bembe Vidichi.